Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tutaimba wimbo wa 262 fungu la kwanza na kisha tutasikia risala fupi.
KKKT Dayosisi ya Kaskazini, Jimbo la Kilimanjaro Mashariki, Usharika wa Lole. Risala ya ufunguzi wa jengo la jiko na ukumbi wa usharika kwa Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Frederick Onaeli Shoo, mkuu wa KKKT na Dayosisi ya Kaskazini, leo tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2022. Mheshimiwa Baba Askofu, maaskofu wastaafu, Mheshimiwa mkuu wa jimbo na mkuu wa jimbo mstaafu, waheshimiwa maafisa wa ofisi kuu ya dayosisi na jimbo, waheshimiwa wachungaji wote na wageni wote walioalikwa, tunapenda kuwasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tukisema Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Baba Askofu, tunamshukuru Mungu kwa kutupa kuona siku ya leo na ambaye ndiye aliyetuwezesha kufanya kazi ya ujenzi wa jengo unaloliona mbele yako. Aidha, tunapenda kuchukua fursa hii kukushukuru wewe binafsi kwa kuona umuhimu wa kufika kwetu siku ya leo na kukubali kutufungulia jengo hili ambalo limejengwa kwa michango ya washarika wetu wa ndani na wa nje ya usharika. Jengo hili lenye uwezo wa kukaa watu 150 lilianza kujengwa rasmi tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2020 kwa michango ya Wakristo waishio mikoani. Baada ya hapo tuliwashirikisha washarika wetu wa ndani wakatoa michango yao ambayo imetuwezesha kufikia hatua hii. Kazi hii imefanyika kwa awamu mbalimbali na mpaka sasa zimetumika shilingi milioni 47,241,800. Mheshimiwa Baba Askofu, kukamilika kwa jengo hili ni faraja sana kwetu, kwani kwa miaka mingi usharika ulikuwa hauna ukumbi ambao Wakristo wetu na wageni mbalimbali wangeweza kukaa vizuri na kupata huduma stahiki. Kwa sasa tunaamini kuwa pamoja na ukumbi huu kutumika kwa kulia chakula, utatumika pia kwa vikao mbalimbali. Mheshimiwa Baba Askofu, kwa moyo wa dhati kabisa uongozi wa usharika unapenda kukushukuru Mheshimiwa Baba Askofu mstaafu Dr. Martin F. Shao pamoja na wachungaji wote na watumishi wa usharika walioshiriki katika kusimamia na kuona kazi hii inaendelea hadi kukamilika. Aidha, tunawashukuru Wakristo wote wa ndani na nje ya usharika kwa kushiriki kwa hali na mali ili kuhakikisha jengo letu linakamilika. Tunashukuru pia wazee wa baraza la usharika, halmashauri ya sadaka, viongozi wa jumuiya na kamati ya majengo ya usharika kwa kufuatilia kwa bidii michango kwa ajili ya ujenzi huu. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Baba Askofu, baada ya kusema haya machache na kuomba utufungulie rasmi ukumbi huu ili uanze kutumika. Bwana akubariki na kukulinda. Hesabu 6:24. Asante kwa heshima naitoa Steven Yela kwa niaba ya uongozi wa usharika na kamati.
Basi baada ya risala hiyo, na tusikie sasa neno la Mungu litakalosomwa na baadhi ya wachungaji.
Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yake hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Bwana akubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Amen.
Amen.
Bwana ametukumbuka naye atatubariki sisi.
Ataubariki mlango wa Israeli, ataubariki mlango wa Haruni. Atawabariki wamchao Bwana, wadogo kwa wakubwa. Bwana awaongeze ninyi, ninyi na watoto wenu, na mbarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Amen.
Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amen.
Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Bwana akae nanyi. Malaika wa Bwana anasema kila kinachotakaswa kwa neno la Mungu na sala hutakasika. Tunapofungua jengo hili, tunazidi kumshukuru Mungu kwa jinsi alivyowawezesha washarika wa usharika huu kama ilivyosomwa katika risala na akaweza kukamilisha jengo hili. Tuombe. Ee Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kutujalia neema ya kupata jengo hili. Tukikushukuru kwa kila mmoja aliyeshiriki katika ujenzi huu na kukamilisha jengo hili. Tunaomba baraka yako iwe na watoto wako wote kila watakapoingia katika jengo hili, watakapokaa na kutoka. Ee Mungu, wewe uwe pamoja nao. Tubariki sisi watoto wako ili upendano na umoja udumu katika kukutumikia wewe. Vipawa vyetu mbalimbali viendelee kuzaa matunda mema hapa duniani. Tunakuomba na kushukuru kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen. Na sasa kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na mamlaka niliyopewa na neno la Mungu, ninaifungua nyumba hii kwa njia ya kukata utepe huu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mchungaji na mwingine mzee Niela, mpokee baraka yake. Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Hongereni sana ndugu zangu.